Bana, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Moni kutoka Central Zone Dodoma, familia yake inaogopa atatekwa tena.
Kwa hiyo imebidi wamwambie kwamba hawataki tena afanye muziki.
Kwa sasa mziki basi ndo maoni na mitazamo ambayo anaipata kutoka kwa familia yake. Ni Moni miongoni mwa wale vijana ambao waliripotiwa awali kwamba walitekwa akiwa na Roma pia na producer Bin Laden.
Kifamily sawa, mimi nimelelewa na bi mkubwa. Bi mkubwa wangu amefariki mwaka 2013, unajua. Kwa hiyo tumebaki naishi na ndugu ambao tunaishi ni ndugu zangu, tunaishi, tunashirikiana kwenye moja mbili, lakini ambao pengine ni wepesi sana kwenye kufanya maamuzi kama hivyo, kuambia urudi utulie au basi ufanye hivi uache nini, wakati hamna option yoyote ambayo ya kuendeleza maisha yako. Ukijiangalia maisha, ndugu ndio kama ndugu hapo, lakini maisha una fight mwenyewe na support ya ndugu itakuwepo, lakini kufight mwenyewe kama wewe, hamna ndugu ambaye anaweza kukufightia wewe. You understand? Kwenye familia zetu za Kiswahili tunazotokea. So kwamba labda ndugu anaweza kupambana kwa ajili yako wewe. Ndugu ndio anaweza kukupa support fulani ya kukusogeza wewe sehemu, lakini sio kwamba yani ile tu bene, yani bene tu bene kwamba mtu anakupambania wewe. Kwa mtu atakwambia urudi home, alafu then what? Unajua yani ukisharudi home inakuwaje?
Ishatokea hiyo, rudi home.
Kwa unaenda kukaa home, unafanya kazi nini?
Ishatokea hiyo simu, rudi home.
Yes, kila mtu anasema urudi, rudi, unajua zile rudi home. Sawa, it's okay, naweza nikarudi home. Umeelewa? Sasa na nilirudi, nimerudi, nimepata, tumeongea maneno, nimewaelezea kwamba hivi na hivi maisha lazima yaendelee na mimi ni issue, kwa sababu hamna alternative yoyote ambayo mnaweza mkanipa ambayo itanisababisha mimi nikae home. Siwezi kukaa home nikawa dependent nategemea familia, au nikakaa home sina issue, sifanyi kazi, nimekaa niko, au sasa hivi ndo nimetoka na vyeti vyangu, sasa naanza kutafuta kazi ofisi, na ofisi mimi naitwa Awadhi, natafuta kazi, unajua. Wakati kuna msingi ambao nimeshaujenga na nimeweka nguvu, muda na pesa pia kwenye muziki. Umeelewa? Ambao naona natarajia kuchuma matunda yake na nimeanza kuona mafanikio yake. Kwa hiyo siwezi nikakatisha ndoto, umeelewa, na line ambayo naamini naweza nikaweka muziki wangu kibiashara na nikapata faida kubwa na nikaendelea kimaendeleo kimaisha na nikasaidia hata ndugu zangu wengine, unaelewa. Kwa hiyo inabidi watu waelewe tu kwamba muziki ni business kama business nyingine yoyote ambayo mafanikio yake yanaweza kukuzidi hata wewe mwenye degree au mwenye master, mwenye PhD ambaye unafanya kazi kwa kutumia sanaa tu au michezo yoyote, umeelewa. Kwa vipaji sio vitu vya take it for granted. Vipaji ni vitu ambavyo inabidi viendelee. Support kwenye familia ziwepo. Watu wakionekana wana vision fulani, angalau waangaziwe mwanga kwenye zile visions wao ili waweze kuzifikia, unajua. Kwa hiyo utaniambia nirudi home half then what? Siwezi kukaa home, siwezi kukaa bila kufanya kazi. Maisha yangu inabidi yaendelee na mtoto na mambo mengine naendelea na wadogo zangu, unajua. Yes, hamna mzazi home useme kwamba nitakaa eti kwamba mama huyu hapa au baba huyu hapa. Yeah, ndio iko hivyo.
Sawa, alionekana shangazi akaongea na wengine waliongea, pengine na ulirudi nyumbani kuzungumza hayo yaliyokutokea. Wamekuelewa, hawajakuelewa, still bado uko daa unasaka kile ambacho unadhani kinaweza kukufikisha pale ambapo itakuwa poa. Tumia nafasi hii sasa, kuwatoa hofu wengine na wote na wakuachie huru na wakupe hizo baraka zako, hususan kwenye hii ngoma mpya ambayo umeachia ifike kule ambako unapostaka.
Kwanza naamini kwanza even though ndakuwa nakosa labda ile ruksa moja kwa moja, lakini naamini baraka wananiombea wanapokuwepo, umeelewa, kama family, shangazi, ndugu zangu, wadogo zangu, au sio mjomba wangu na watu wengine mpaka hapa nilipotokea. Na kama nilianza from the roots, wananiona najirekodi kwenye tape nyumbani na naondoka niko shule ya msingi nahangaika naenda kufanya performances kwenye labda kwenye madisco mchana, na mpaka leo hii zaidi ya miaka 12 au 13 ambayo ninakuwa nikiishi nikijishughulisha na haya mambo toka niko skuli. Sana kama niliweza nikamaliza degree au sio bwana, bila kurudi nyuma na yani na nikafaulu vizuri. So nafikiri ni muda wao sasa wao wa kuni bless.
Tulipata taarifa kwamba kwa sasa pia Moni hayupo karibu sana na Roma kama ilivyokuwa awali, akiogopa matatizo kama yalompata mapema yatampata tena ya kutekwa na ishu zingine kaa hizo.
Kwa hiyo unataka kuniambia Roma ndio aliyesababisha Moni pamoja na Bin Laden watekwe?
Tunazungumza na Moni sasa hivi.
Mimi Roma ni kama bro wangu, kwa hiyo siwezi kusema najiepusha naye kufanya vipi. Ni muda ambayo yeye tu ame lay back, bado yuko kwenye mapumziko, hajaanza kufanya kazi, na mimi nilikuwa natakiwa niende kufanya kazi kwa sababu sawa nilikuwa naona I have to move on. Tofauti ningekuwa ningekaa pengine ndo ningekuwa nimeathirika zaidi kisaikolojia. So naona ni keep busy na kazi. So siwezi kusema eti Roma hata kama awe nani nani, mimi Roma ni damu yangu, blood yangu, awe sijui anachukiwa na nani na nani, mimi siwezi kumkataa au siwezi kusema eti nimeacha urafiki naye kwa sababu ya kitu fulani, au si. Yaani mpaka siku ya mwisho mimi ataendelea kuwa mshikaji wangu kama brother na namheshimu, ndio mtu amenisupport sana, au sio, ambao bila yeye pengine ningechelewa sana kufika hapa nilipo au nisingefika kabisa, unajua. Yo, kwa hiyo siwezi kumkataa kwa lolote, so My brother, tupo family Tongwe Records kama kawaida, na project zipo nyingi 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 nyingi. So rebirth ya Tongwe Records inakuja na studio mpya na kila kitu. So na tutatangaza na waandishi wa habari, nafikiri tutaweka na press kabisa kwa ajili ya kuannounce tunaanza kazi rasmi.